Asifiwe Bwana Yesu asifiwe, Bwana Yesu asifiwe ndugu msikilizaji. Neema ya Mungu na ukuu wa Mungu u pamoja nasi siku ya leo. Tuna kila sababu ya kumshukuru Mungu, maana yeye ndiye ambaye anaendelea kutupa kibali na ukuu wake wa ajabu kila kukicha. Ndugu msikilizaji, ni matumaini yangu ya kwamba hapo ulipo jambo, neema ya Mungu na ukuu wa Mungu pamoja nasi. Tuna kila sababu ya kuja mbele za Mungu ili kuendelea kumpa Mungu utukufu kwa kile ambacho anachokitaka siku ya leo. Ndugu msikilizaji, kwa majina naitwa Upendo Kiza, ni mtumishi wa Mungu, ni mwinjilisti. Hivyo basi wewe ambaye unaendelea kunitegea sikio hapo ulipo, Mungu akubariki. Yamkini ubara la Afrika, ubara la Asia, ubara la Ulaya, lakini pia ubara la Marekani, Mungu aendelee kukubariki. Na wewe ambaye unaendelea kunifuatilia mara kwa mara bila kuto kuacha, Mungu akupe kibali na afungue madirisha yako ili kwamba uendelee kufanikisha katika kile ambacho unachokihitaji. Na shukrani zangu za dhati naendelea kuwashukuru wadau wote ambao wanaendelea kunifuatilia, lakini zangu za dhati zimfikie mtumishi wa Mungu ambaye yupo hapo Pennsylvania, Merina BIC, Mungu akubariki sana kwa kuendelea kunifuatilia. Lakini pia namuona Wilonja Kipanga, Mungu akubariki sana kijana kwa ajili ya kazi ya Mungu, unaendelea kuvusha watu kwa Yesu. Lakini pia naendelea kumshukuru mtumishi wa Mungu ambaye yupo hapo Tanzania, kaka Joel Arthur Nauka. Mungu akubariki sana kaka kwa huduma yako nzuri. Hakika kitu kieleweke kwa ajili ya kazi yako, unavusha watu kweli kweli. Ndugu msikilizaji, basi baada ya kusema hayo yote, siku ya leo nina jambo moja ili kwamba nipate kukuvusha. Unajua siku zote siku zinapokuwa hivi kunakuwa na utofauti wake. Ndio maana tunaambiwa kila jambo lina wakati wake. Kuna wakati wa kulia, kuna wakati wa kucheka. Unaona? Kwa hiyo inapokuja kama na hivi, ina maana kuna kitu ambacho kipo nyuma yangu kwa ajili ya kukuvusha. Basi kabla sijaendelea, nitakwenda kumkaribisha Mungu, maana Biblia inatuambia ya kwamba kabla ya mambo yote Mungu anataka sala na dua zipate kutendeka kwa kuweza kumpa Mungu utukufu. Basi ningeomba ndugu msikilizaji wangu tuweze kufumba macho ili kwamba tupate kuomba kwa pamoja. Baba, tunasema asante Mungu mwenye nguvu, mfalme wa ajabu. Tunakushukuru kwa neema na upendo wako mkubwa. Baba, ni mbele ya umati wa wana wako nataka kuleta kile ambacho Mungu anakusudia. Na vile vile msikilizaji wangu ambapo ni mtazamaji wangu, endelea kusema naye hapo alipo ili kwamba apate kunifuatilia. Neema yako na utukufu wako tufunike sote, tukiomba na kuamini Yesu, ni katika damu ya Mwokozi wetu, yule Bwana Mwokozi wetu. Amen. Ndugu msikilizaji, kama nilivyosema hapo awali, kwa majina naitwa Upendo Kiza, ni mwinjilisti. Na siku ya leo nimekujia kimtindo ili nikupe kile ambacho Mungu anakusudia. Tambua ya kwamba kila kukicha tunakuwa tayari kutoa kile ambacho Mungu anakusudia kwa ajili ya kazi yake. Tambua kazi ya Mungu haina makosa, na Mungu anapokuwa upande wetu, ni nani aliye juu yetu? Hakuna hata mmoja. Ndugu msikilizaji, basi ningeomba uendelee kuwa pamoja nami sambamba ili tuendelee kuvushana. Unajua tunapokupa hii elimu, elimu hii sisi hatuinunui, tunaipewa na Mungu, na tunapoipewa na Mungu sisi nao tunakuwa tayari kuitoa kwa bure. Tunaambiwa tulipewa bure, nasi pia tutoe bure. Unajua kitabu cha Mithali 4:13 inasema ya kwamba mshike sana elimu, usimwache ende zako, maana ndiye uzima wako. Mshike sana elimu, usimwache ende zake, maana ndiye uzima wako. Kwa hiyo tunapokuletea elimu hii ni vema kupata kuishika na kutoa kwa watu wengine ambao yamkini walikuwa waifahamu, waweze kufahamu ili kitu kipate kueleweka. Na wewe ulikwenda kupewa bure, hivyo basi na wewe uitoe hiyo elimu bure, usiombi fedha. Asante sana. Vile vile tunaambiwa ya kwamba watu wangu wanaangamika au wanaangamia kwa kukosa kuwa na maarifa.
Utakwenda kusoma kitabu cha Hosea 4:6 kinasema hivyo. Sasa maarifa, ndugu zanguni, maarifa yamekuwa ni mengi sana. Kumbuka ya kwamba Biblia inasema ya kwamba siku za mwisho maarifa yatakuwa mengi. Tunaona ndoa za jinsia moja, mwanamke mwanamke wanaoana, mwanaume kwa mwanaume wanaoana, tunaziona zote hizo. Kwa hiyo ni dalili za siku za mwisho. Kwa hiyo maarifa yanazidi kuwa mengi. Tunaona mtu anakuwa anaishi na mnyama. Kwa hiyo ni dalili za siku za mwisho, lakini si kwamba Yesu anakuja kwa sasa. Hapana, yupo njiani. Anataka wewe upate kuokoka, ubadilike, ili kwamba aiweze kuingia maishani mwako. Unajua kwamba Yesu haji kwa leo wala kesho, lakini atakuja. Kuna wale waliotabiri ya kwamba mwisho wa dunia ni mwaka 2012. Wengine wakasema mwisho wa dunia ni mwaka 2020. Ndugu msikilizaji, wewe huwezi kujua, ni siri ya Mungu peke yake, lakini atakuja pale ambapo wewe unapobadilika, unakuwa pamoja na yeye. Maana Yesu alisema kwamba aliye ndani mwangu nami nitakuwa ndani mwake. Kwa hiyo ndugu msikilizaji, nitakachokuomba tu, badilika ili Yesu apate kuwa maishani mwako. Basi nitakwenda kukuomba uendelee kunifuatilia siku ya leo. Nina somo letu nzuri sana linalosema ya kwamba usijizarau. Usijizarau. Ndugu msikilizaji, ni siku nyingi sana ulikuwa ukijizarau. Siku nyingi sana ulikuwa ukijizarau na mpaka sasa unaendelea kujizarau. Naendelea kusema na wewe ambaye ni msikilizaji wangu, yamkini umepitia katika shida, mateso, familia imekutenga, ndugu jamaa wamekutenga, ukawa tayari kujizarau. Acha nikuambie, Mungu anakuhitaji. Mungu anakupenda. Mungu hajataka wewe upate kudharaulika. Mungu hajasema kwamba wewe usijione kwamba wewe sio wa lazima, wewe ni wa lazima. Watu watakudharau, lakini Mungu hawezi kukudharau. Ndugu yangu, ninachokuomba ni kwamba unifuatilie kwa makini sana. Kudharaulika kwa mtu, kwanza mtu mwenyewe anakuwa anajiona jinsi gani alivyo. Yamkini unapokuwa unatembea, unaona kwamba wewe si wa thamani. Unaona kwamba watu wote ndio wa thamani, ila wewe si wa thamani. Unakuwa tayari kujitenga. Yamkini ulipitia shida, mama baba wakafa, ukaona kwamba huna msaada mwingine wa kukusaidia, ukaona kwamba wewe umebaki peke yako, ulimwengu umekutenga. Ndugu msikilizaji, acha nikuambie, ndugu atakutenga, lakini Mungu hawezi akakutenga. Kwa hiyo usijidharau, wewe ni wa thamani. Hatima yako ipo kwa Mungu. Hatima yako ipo kwa Mungu. Mungu anakuhitaji. Mungu hajataka ujitenge. Endelea kushikamana na Mungu. Endelea kumhitaji Mungu. Acha nikuambie, ni wengi ambao waliojidharau, lakini waliposhikamana na Mungu, Mungu alikwenda kuwainua. Na siku zote aliyejishusha Mungu anamuinua, na anayejiinua Mungu anamshusha. Basi wewe uliyejidharau, usijidharau, maana utabaki kuwa hivyo hivyo. Na Mungu anasema na wewe leo, uache kujidharau. Unajua kuna madhara mengi ya kujidharau. Unapojidharau utafikia mpaka hata kujiua, na unapojiua, ndugu yangu, Mungu atakudai. Achana na mambo hayo, usijidharau, wewe ni wa thamani. Kuna wakati hata unajifungia ndani ya nyumba, unajua kwamba wewe ndio ambaye umetengwa na watu. Watu watakutenga, ndugu jamaa watakutenga kama nilivyosema, lakini Mungu hajakutenga, maana Mungu ndiye alikuumba. Umeumbwa katika mfano wa Mungu, wewe ni mwana wa Mungu, wewe ni mtoto wa Mungu. Usijidharau, wewe ni wa thamani mbele za Mungu. Ndugu msikilizaji, naja mbele yako ili nikupe neno hili lipate kuikaa ndani mwako na lipate kuleta matunda mazuri. Najua ya kwamba siku nyingi ulikuwa ukijitenga sana. Siku nyingi ulikuwa ukijikataa sana. Siku nyingi ulikuwa ukiona kwamba wewe sio wa thamani. Acha nikuambie kwamba wewe ni wa thamani. Wewe ni mtoto wa Mungu. Mungu anasema kwa ajili yako. Unajua historia ya Mtumishi wa Mungu ambaye anaitwa Ayubu. Ayubu hakujitenga wala hakujidharau, maana ndugu na jamaa walimtenga. Ina maana mkewe ambaye ni ndugu yake alimtenga, alianza kumwambia kwamba mkufuru Mungu, maana Ayubu alikuwa ni tajiri. Biblia inasema kwamba Ayubu alikuwa na ngamia nyingi, sijui 5,000, alikuwa na kondoo. Ayubu alikuwa na wafanyakazi wengi. Lakini Ayubu ambaye alikuwa ni tajiri, shetani alimjia ili kuweza kumjaribu Ayubu. Alifanya yote, lakini Ayubu hakumwacha Mungu. Ayubu hakujidharau, alishikamana na Mungu. Yamkini wewe ndugu msikilizaji, unaweza ukapitia majanga mengi sana, unaweza ukapitia shida nyingi sana. Usijidharau. Mungu ni wa thamani kwako. Mungu anakuhitaji. Mkono wa Mungu juu yako. Fikiria Ayubu ambaye aliyedharaulika mpaka mkewe akamwambia kwamba mkufuru Mungu. Akasema ya kwamba mimi nilizaliwa nikiwa uchi, pia nitarudi nikiwa uchi. Mali niliyonayo ni ya Mungu. Maana hata kama shetani amechukua mali hii, mimi namtegemea Mungu. Acha nikwambie, shetani alichukua mali ya Ayubu, aliua watumishi wa Ayubu, aliua mifugo ya Ayubu, lakini Mungu alikwenda kumwinua Ayubu. Ayubu alikuwa na utajiri maradufu. Ndivyo ilivyo na kwako. Yamkini unajidharau ukiona kwamba Mungu hakuoni. Mungu anakuona, Mungu anasema nawe. Usijidharau, shikamana na Mungu. Mwite Mungu maishani mwako, mkaribishe Mungu maishani mwako, ili kazi ya Mungu itendeke ndani yako. Ndugu msikilizaji, najua ya kwamba unajiuliza maswali mengi. Yamkini ulidharaulika, ulikuwa ukilia mara kwa mara, Mungu yuko wapi? Mungu anakuona. Acha nikuambie, Mungu anaona kila mmoja, maana wewe ni roho na Mungu ni roho. Mungu anasema na watu kupitia roho. Acha nikuambie, Mungu ana majibu matatu. Yamkini unaweza ukaomba hujafanyikiwa leo. Yamkini unaweza ukaomba ukasema kwamba labda Mungu mimi umenisahau. Hapana, Mungu anaweza akasema hapana, lakini Mungu pia anaweza akasema ndio, lakini vile vile Mungu anaweza akasema subiri. Na ndio maana Mungu anasema ya kwamba kitabu cha Mathayo 7:7 ya kwamba ombeni nanyi mtapewa, tafuteni nanyi mtapata, bisheni nanyi mtafunguliwa. Kwa hiyo ukiomba hapo kwa hapo ukapewa, unaweza kuwa tayari kupewa kwa Mungu. Lakini pia Mungu anaweza akasema kwamba hapana, maana anakataa. Na ndio maana maombi ya wenye dhambi ni chukizo mbele za Mungu. Unaweza kuwa unamuomba Mungu, lakini wewe unakuwa mara kwa mara kumchukiza Mungu. Ndugu msikilizaji, acha nikuambie, Mungu anakupenda. Anaposema hapana, si kwamba anakataa. Hapana, kuna jibu nyingine ambayo inakuja. Anaweza akasema kwamba subiri. Subiri. Kwa hiyo akisema hapana, jiangalie, jisogeze kwanza nyuma, jitafakari, yamkini mimi siko sawa tena na Mungu. Kwa hiyo Mungu anasema subiri, ina maana jibu yako ipo. Ndugu msikilizaji, usijidharau. Majibu ya Mungu yapo mazuri kwako, na siku zote Mungu anapokuinua anainua bila kasoro yoyote. Acha nikuambie, unaweza kupitia shida, unaweza kupitia majaribu, na siku zote dhahabu mpaka itwe kuwa dhahabu lazima ipite kwenye moto, na ikipita kwenye moto, hapo ndipo itaitwa kuwa dhahabu, maana itakuwa tayari kung'aa. Ndivyo ilivyo na kwako. Kuna kipimo ambacho Mungu anakupimia kwa ajili ya mateso ambayo unayoyapitia. Usiseme ya kwamba mimi si wa lazima. Wewe ni wa lazima mbele za Mungu. Acha nikuambie mfano huu. Kuna mtumishi wa Mungu ambaye hakujidharau. Yule mama ambaye aliyetoa senti 10 tu. Alitoa senti 10 tu. Mungu aliona kwamba ni wa thamani, ametoa vingi. Wale waliotoa maelfu, wale waliotoa mamia ya fedha, lakini wao hawakuhesabika kuwa haki, ila Mungu alikwenda kumhesabia yule mama ambaye aliyetoa senti 10. Basi ndugu msikilizaji, usizani kwamba nakuambia mambo ambayo siyo ya kweli. Haya ni mambo ya kweli. Wengi waliojidharau, lakini Mungu alikwenda kuwafuta machozi. Mungu alikwenda kuongea nao. Usifikie mpaka kujiua kwa kisa kuwa umekuwa tayari kujidharau. Usijidharau, wewe ni wa thamani. Wewe ni wa thamani, maana wewe ni mwana wa Mungu, umeumbwa katika mfano wa Mungu, na siku zote Mungu Amtupi mtu aliye wake. Yamkini unaweza ukajiuliza kwamba mbona mtumishi wa Mungu akutupa andiko. Unaweza ukasoma Marko 12 mstari wa 41 mpaka 44, utakuta habari za mama ambaye aliyetoa senti 10 na Mungu akamhesabia kuwa haki. Fikiria, hakujidharau. Alikwenda akatoa, na Yesu akasema kwamba huyu mama ametoa vingi kuliko wote waliotoa maelfu ya fedha. Mungu aliwakataa. Hacha nikuambie, unapoona watu ni matajiri, wanalia na utajiri wao, wanalia na utajiri wao. Wewe uliye maskini usijidharau. Tambua Mungu anakuandalia maisha yako. Mungu anakuandalia hatima yako. Mungu anakuandalia haki yako. Usijidharau ndugu yangu. Acha nikuambie, Mungu ananena na kila mmoja. Mungu alivusha wana wa Israeli. Acha nikuambie, wana wa Israeli walikaa katika jangwa pale Misri miaka 430. Walipitia mateso, walipitia shida, lakini Mungu alikwenda kusikiliza kilio chao. Mungu alikwenda kusikiliza mateso yao, ndipo akakwenda kumteua Musa ili aweze kuwavusha pale. Ndipo ilipo na kwako, ndipo ilipo na kwako. Mungu anaandaa watu wa kukuvusha. Yamkini unajiuliza maswali mengi kusema kwamba Mungu utanisaidia lini? Mungu anaangaliza moyo wako. Jikabidhi kwa Mungu ili Mungu aseme nawe. Jikabidhi kwa Mungu ili Mungu akutetee. Mungu anataka kukusaidia. Kwa hiyo ukijileta kwake, mkono wa Mungu utaonekana zaidi yako. Acha nikwambie, ukisoma kitabu kwa ni miaka mingi sana wakipitia shida, mateso. Sasa wewe mwaka mmoja tu unaanza kumkufuru Mungu. Usijidharau, usimkufuru Mungu. Mungu anasema na kila mmoja. Mungu anaangaliza muda wake. Kama hajakusaidia leo, kesho yako ipo. Maana ya kesho yajua Mungu, na Mungu siku zote anasema na walio wake. Ndugu msikilizaji, matumaini yangu ya kwamba hapo ulipo unajiuliza maswali mengi kusema ya kwamba Mungu atanisaidia lini? Mungu atanisaidia lini? Acha nikwambie, Mungu anasikia kilio chako. Mungu anasikia magumu yako. Mungu anasikia matatizo yako. Jikabidhi kwa Mungu mara kwa mara, endelea kumwomba Mungu, usikate tamaa, maana Mungu anasaidia wengi. Kama hajakusaidia leo, subiri kesho yako. Ya kesho yajua Mungu. Mwanadamu atakusaidia, lakini mwanadamu atakuhesabia siku, lakini Mungu anapokusaidia ahesabu, anatoa, anatoa, anatoa bila kasoro yoyote. Lakini mwanadamu anapokusaidia atakuwa tayari kukutolea maneno mengi. Basi ningelikuomba ndugu msikilizaji, Mungu akubariki hapo ulipo na ushikamane na Mungu ili kuwa Mungu endelee kuonekana. Basi nitakwenda kukuombea Mungu. Baba, nasema asante Mungu mwenye nguvu, mfalme wa falme, na kushukuru kwa neema na upendo wako wa ajabu. Ukuu wa Mungu endelee kwa pamoja nasi. Yule ambaye aliyekwenda kujidharau, Mungu sema nawe, ili kwamba Mungu ajue kwamba hakika unakuwa tayari kumhitaji. Mungu, wewe ni Mungu usioshindwa. Neema yako na ukuu wako ni wa ajabu. Ninakushukuru Mungu, utakuwa tayari kumgusa. Yamkini anatamani kujiua kwa ajili ya kujidharau. Amedharaulika na watu, naye pia amejidharau. Mungu, usimwache mjakazi wako. Sema naye, endelea kumtetea, endelea kumsaidia ili kwamba aone ya kwamba hakika naye pia anafaa. Asante maana Mungu utakuwa pamoja naye. Neema yako na ukuu wako Mungu uendelee kumuonekania. Nikiomba na kuamini Mungu katika damu ya Yesu Bwana Mwokozi wetu. Amen. Naam, ndugu msikilizaji, Mungu anakuhitaji. Shikamana na Mungu, mpende Mungu ndani ya maisha mwako, weka Mungu kila kukicha, endelea kuomba Mungu. Acha nikuambie, wewe ni wa thamani, usijidharau. Mungu anakuhitaji, lakini tu piga hatua, piga hatua hapo ulipo. Mungu anapokusaidia, Mungu anapokusaidia, usimwache Mungu. Kuna wengi wanapopitia shida, wanapopitia magumu, Mungu anapowasaidia wanakuwa tayari kumwacha Mungu. Acha nikuambie, Mungu anataka akikusaidia, endelea kushikamana pia pamoja naye katika shida, katika raha, shikamana na Mungu na Mungu akubariki. Ndugu msikilizaji, wewe ambaye yamkini umekuja kusikiliza kipindi hichi, nilikwenda kuongelea kwa ajili ya usijidharau. Hiyo ni teme ambayo niliyokuwa nayo leo, na hivyo basi ningelikuomba ufuatilie teme hiyo ili Mungu apate kukubariki.
Na ujumbe huu share kwa watu wengine ili MUNGU apate kujipatia. Usiwe peke yako, ujumbe huu usiweke peke yako, pana kwa watu wengine ili wapate kujipatia. Neema ya MUNGU na upendo wa MUNGU tufunike sote. Nikiomba na kuamini, ndugu yangu, ni katika damu ya Yesu ambaye yu pamoja nawe hapa ulipo. Yesu ikufunike.